Mtazamaji wangu, niliweza kukuahidi Nyaruai atarejelea ili tuweze kusikia sehemu yake ya pili, na sababu yuko katika studio leo, sitakula muda wake hata kidogo.
Mtazamaji wangu, niliweza kukuahidi kuna part 2 ya Nyaruai, na sababu yuko studio, bila kupoteza muda, wacha tu
Wacha tusikie, kuna nyimbo aliweza kuimba wakati alikuwa na kipindi cha kupumzika. Wacha tusisikie kutoka kwake. Naomba tu usalimie wasikilizaji wangu wasikie sauti ni yako, ili tuweze kuingia moja kwa moja hadi kwa nyimbo zako. Karibu.
Ya msikilizaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni Nyaruai Kariu, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ya, nimekuja wapatie part 2.
Asante.
Ya.
Kuna nyimbo uliweza kusema baada ya kupumzika umeweza kutokea na zimejulikana mpaka ukaanza kusema wish haungeweza kusimama kipindi hicho chote.
Mm. Mm. Mm.
Naomba tuguzie moja mbili na Mungu atakubariki.
Mm.
Karibu.
Okay. Bũrũri Ngai andutĩte, bũrũri wa mbara na ũkombo mũnene, bũrũri ũcio maithori nĩmo irio ciakuo, nĩ bũrũri wa ruo, ruo rũnene, kũrĩ bũrũri Ngai andutĩte, bũrũri wa mbara na ũkombo mũnene, bũrũri ũcio maithori nĩmo irio ciakuo, nĩ bũrũri wa ruo, ruo rũnene.
Mbona?
Na tondũ nĩndakwĩrire Ngai wakwa, kuona wanduta kuo, no hotani ngatũra nyũmba-inĩ yaku, ngũinagĩra Ngai reke ngũinĩre, reke ngũinĩre tu, amũkĩra igongona rĩa ngatho, amũkĩra tu igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Hiyo ndio yangu ya first.
Wow.
Nyimbo zangu zote wakati nilikuwa the other side, hiyo wakati sikuwa natoa nyimbo, nilikuwa tunaandika, lakini zilikuwa zile
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Kwa hivyo hiyo ile mara umepitia kipindi hicho ndio umefanya utoe nyimbo zina hata zinaonekana ni maombi tupu kulingana vile nazisikia.
kupitia, ni kupitia kipindi ingine. Ni maombi ya.
Lakini kutoka hapo uliweza kutoa ingine?
Nimetoa ingine ya.
Mhm. Haya, wacha tugusie tusikie.
Ona ũmũthĩ Ngai ũrĩ o kuo, we wathundũraga ithima werũ-inĩ. Ona ũmũthĩ Ngai ũrĩ o kuo, we wathondekaga njĩra maĩ-inĩ. Ona ũmũthĩ Ngai ũrĩ o kuo, we wahonagia cionje igathiĩ. Ona ũmũthĩ Ngai wakwa ũrĩ o kuo, nĩndanyuire nyarĩrĩ-inĩ ciaku, njũĩ wega ũhoti wĩnaguo. Hoya rĩakwa kinya ũkĩrĩkinya, nĩnjikarĩte haha mĩaka mĩingĩ, tigũteta Ngai nĩgũkũhoya, tigũteta Ngai nĩgũkũhoya. Yeah.
Wow! Hiyo wimbo hata ukiimba inakuwa ni maombi.
The second, yeah.
Kwa hivyo ukisikia, ukiimba inakuwa tu inakupeleka kwa Mungu direct. Kwa hivyo hiyo kipawa ndicho ulikuwa umefugia na ukaiweka kwa dira, tukienda kufungua kutoka sahani unaiona pale.
Yeah. Naiona tu pale inakaa pale, lakini naambia Mungu siku moja ukinipea nyimbo, ukinipea pesa, Mungu nitatoa.
Oi. Mhm. Mhm. Wow, najua Mungu atasikia.
Yeah.
Anatupeaga kile tunamuomba. Kwa hivyo atasikia.
Na kweli amesikia.
Mhm.
Yeah.
Sahi hakuna kulala tena. Sahi ni kuenda kuenda.
Kwenda juu hata after kutoa hii bado niko na ingine.
Ehe. Uliweza kutoa ingine?
Nimeweza kutoa ingine.
Mhm.
Yeah.
Na naomba sasa utuguzie pia hiyo na Mungu atakubariki.
Hiyo ingine. Okay.
Mhm. Tuende kazi.
Kũndũ ndĩrona ndĩ wiki, ndarora mũico niĩ ndirona, ona gacĩra gũkũ gũtirĩ, ruo rwakuo no ngoro ĩno yũĩ, no kũrĩ ũndũ ũmwe ngoro yakwa yũĩ, atĩ werũ-inĩ tikuo niĩ ngakuĩra, atĩ werũ-inĩ tikuo mũico wakwa. Mũmenyereri wa Isiraeli, ndũmĩra itu rĩnyonie gacĩra, na ũnyitĩrĩre ngoro yakwa, mwĩhoko ĩtigarĩte harĩ we tu, na ũnyitĩrĩre ngoro yakwa Ngai, mwĩhoko ĩtigarĩte harĩ we tu.
Wow.
Yeah.
Nakwambia. Na ndivyo naambiaga mtazamaji wangu. Wakati mtu mmoja amebarikiwa na kipawa cha uimbaji, cha kuhubiri, chochote kile, wakati umepromote huyo mwimbaji, Unasaidia wengi sababu nyimbo zako zimesikika. Hiki muda huu uliweza kupumzika, ndio uliweza kupitia magumu ukaequivalent ikawa sasa ndio inayoifanya wimbo.
Mungu alitumia hiyo kunipatia wimbo na najua ita encourage wengi.
Ehe. Mhm. Na sababu kuna wengine wanapitia kipindi kama hicho, najua wakisikiza hizo nyimbo wakuone sasa yale na uliweza kuweza tena, utakuwa msaada mkubwa kwao.
Yeah.
Sasa hizi nyimbo zako kuna mara zinapatikanaga?
Nyimbo zangu ziko YouTube zote.
Mhm, mhm, mhm.
Yeah.
Hebu tuguzie, tutajie YouTube yako inaitwaje ili kuna mtu anaweza taka kuziona.
Nyaruai Kariu ya my YouTube channel ni Nyaruai Kariu, account yangu ya ni Nyaruai Kariu.
Mhm, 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 mhm.
Subscribe, view, share. Ukibarikiwa bariki mwingine na nitafurahia.
Niliacha ukienda kwa makanisa bado unaendaga kwa makanisa tofauti tofauti tofauti.
Naenda kwa makanisa, nikialikwa nakuja, nikienda kama ni birthday party nitakuja.
Ehe. Mhm. Mhm, mhm. Haki tuzidi kushikiliana na kushikilia waimbaji wetu wale walio chini ili waweze kuinuka, na Mungu atazidi kuwabariki nyote, ili sababu wakati umeshikilia mwimbaji mmoja haujui atakuwa nini kesho.
Yeah.
Kwa hivyo tuzidi kushikiliana. Ukiona mtu ako na kipawa chochote kile, either ni cha uimbaji, either ni cha acting, tuzidi kushikiliana naye Mwenyezi Mungu anakubariki. Wakati anambariki naye pia unabarikiwa hapo, na Mwenyezi Mungu atazidi kutendea. Sijui kama uko Facebook, uko TikTok, kila mahali panapatikana kwa simu. Sijui kama uko places kama hizo.
Niko zote.
Mhm, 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 mhm,
Lakini before hiyo, ningependa kuencourage watu wenye wamejaribu kitu kwa muda fulani, wanafika mwisho.
mhm, mhm, mhm,
Inaweza kuwa ni wimbo kama hizi, na ukishaziandika, saa zingine unakuanga ume lose hope kabisa juu maybe unaangalia unataka pesa ndio zifikie watu.
mhm, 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 mhm,
Ni vizuri hata kama hujazitoa kwa hujaandika kwa hujaweza kuenda kwa studio, ni vizuri enda tu kama kuko na kaushirika mahali, enda present wimbo moja.
mm, mhm.
Mungu ataona tu hujiekei sana.
Wow. Mhm,
Juu hiyo ndio mimi nilikuwa hivyo. Nimeandika nyimbo lakini nazieka tu.
mhm, mhm. Wow.
Lakini wakati unajitoa kwa watu, at least hata kama ni marafiki zako wawili watatu hapo, wabariki nayo tu na mdomo yako tu, Mungu atakubariki.
Mhm, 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 mhm. Wow.
Yeah.
Sababu niko na waimbaji kama sasa niko na waimbaji wanne wameandika nyimbo lakini hawajaziachilia, lakini hata hawaziibi.
Usizieke.
Kwa hivyo at least sasa umesaidia hawa watu ili waanze kutokea pole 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 pole.
Tokea tu. Au marafiki tu hapo kwa plot wapi?
Mhm, mhm.
Simama tu hapo, niko na wimbo. Yeah.
Ehe.
Wapatie verse mbili, watabarikiwa.
Ehe, ehe. Na watu wale wamevunjika moyo ama wanafujafujwa moyo, unaweza waambia aje? Kwa sababu kuna watu wanajua kufuja kama ndio kipawa chao, wanajua kufujafuja watu moyo, nao unaweza waambia nini?
Wewe jua ni Mungu alikuita, kama ni kazi ya Mungu, usisikize watu.
Mhm, mhm, mhm. Wow.
Usisikize watu.
Ehe, ehe,
Watu wanavuja tu, si wote. Yeah.
ehe.
Hata wale wa karibu sana na wewe, au ndio sasa watakwambia ka kitu tu na unakufa moyo.
Mhm. Katika kipindi hiki chako cha uimbaji, ni nini unaweza sema ati ulikuwa karibu hata kuquit uimbaji, ni kipindi gani ulipitia cha mashida sana, unaweza sema hata ulikuwa karibu kuquit uimbaji wako, ni kipindi gani hiki unaweza kumbuka?
Wa?
Mhm. Kile mpaka ukasikia karibu uanze kuuliza Mungu, mbona akakupatia hii kipawa?
Ni kila kitu niko na story.
Mhm.
Unafika mwisho unaona kila kitu yako.
Mhm.
Unafika mwisho unaona kila kitu kwanza imeisha.
Mhm.
Kama ni pesa, hiyo kazi hakuna.
Mhm. Mhm.
Yaani unakuwa uko mwisho, yani uko mwisho kabisa.
Mpaka unasema ehe.
Lakini simama tu na Mungu.
Ehe.
Unaambia Mungu hata kama hii ni pesa, sina pesa, sina hii, sina, yani unajua unaona kutoa wimbo moja ndio ikuwe na video, hiyo ni kwangu ni 18,000 na maybe wimbo moja tu.
Mhm. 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 Mhm.
Juu video ni 10,000 na wimbo na recording ni 8,000.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ni ile ya chini kabisa.
Mhm.
Sidhani kuko na ya chini kuliko hiyo.
Oh. Mhm. Kwa hivyo ehe.
Hiyo ndio ya chini sasa yetu kwa sahi, lakini najua Mungu atatupeleka mpaka ingine yenye inakuwa ya 50,000 audio moja juu ziko.
Ehe. Then yeah,
Hiyo ni 18,000 wimbo moja.
ehe. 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 Then upatane na mtu akuvuja moyo.
Sasa ukiona huna hata ngiri 5 ni gumu, sasa si unaona utalose, haki utalose hope, utalose hope.
Ehe. Mhm. Ku then ujitolee pesa zako zote zimwage pale, then upatane na watu.
Tena ukipata pesa utoe uweke kwa wimbo, alafu tena ikitoka unavunjwa moyo.
Ehe. Ehe. Mhm.
Hiyo pesa kwanza inakuuma, ungenunua hata nguo uvae, ungefanya 1 2 3.
Oi. Aki kama eh eh
Usisikize watu. Mimi ndio nasema usisikize watu, na hata usiambie watu niko na pesa hii naenda studio. Usiambie mtu, wewe enda tu asikiange ulienda na ukarudi.
ehe ehe. Eku, wa nadhani channel yako haina watu wa kuvujavuja moyo.
Yeah.
Wacha tusemage itaweza si kwenda kuua mtu akiwa hospitali, unaenda unaona kukufa na kuna neno unamwambia wewe hautapona.
Utaweza. Unapona.
Hiyo nakataana nayo katika jina la Yesu.
In Jesus name, yeah.
Tuzidi kusema kila mtu ataweza. Sasa nini ilikukujia ukasikia sasa tena uko na morale wa kuamka tena?
Mimi nakumbuka kuna siku nilifika mwisho.
Mhm.
Okay, nilikuwa na nikapata pesa.
Mhm.
I think nilikuwa na 13,000, sikuwa nifanyie kitu, yani zilikuwa tu.
Mhm.
Lakini nilikuwa nimeambia Mungu hizi pesa nitaenda nitoe audio moja tu.
Mhm. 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 Mhm.
At least nione kama niamke, yani ile start.
Ehe, ehe.
Lakini nikienda kuomba, nikiombea hii nasikia tu niko mwisho, yani niko giza.
Mhm. Mhm. Oh.
Nashukuru Mungu nienda kwa pastor wetu, pastor wangu, nikamwambia niko na hii pesa nataka kurekod, lakini naona giza tupu mbele yangu siwezi.
Ehe. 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 Ehe.
Pastor aliniencourage akaniambia, wakati ukifika, wakati ukifika hakuna kitu itazuia.
Oi. Ehe. Ehe. Ehe, ehe, ehe.
Usishinde ukienda studio nini nini, wewe omba Mungu siku yenye utakuwa tu, Mungu ataprovide kila kitu.
Wow. Ehe. Mhm. Kwa hivyo neno moja tulikaa.
Ika na kutoka hapo hiyo pesa by the hata nilitumia tu, hata sijui nilitumia aje, yani nilitumia tu juu zilikuwa za song, za wimbo, lakini sasa nikaona kabisa na hiyo kitu after kuniambia hivyo roho yangu ilikuwa free, nikasikia free.
Ehe. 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 Mhm. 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 Ehe. Ehe.
Wakati sasa nianza kutoa nyimbo nikasema wakati wa Mungu, wakati ulifika, nilipata pesa, nikapata za kila, hakuna kitu nilisumbuka nayo.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa hivyo ni vizuri unangojea the right time.
Wow. Mhm.
Yeah.
Unajivunia katika hii industry, unajivunia kuwa unajivunia?
Ndoto yangu imetimia.
Wow!
Yeah.
Ah, nasikia vizuri nikisikia hivyo. Kwa hivyo sasa utasema kama mwimbaji huyo mwingine alikuwa hapa katika studio alisema sasa ni wakati umeanza sasa.
Yeah. Wakati umeanza na hii ni mwanzo tu.
Ehe. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma.
Yeah, najua Mungu mwenye ameanza atanipeleka.
Ehe. Ehe. Mhm.
Ni yeye tu tuko na yeye, ataniongoza.
Wow, nisikia watu wakisema ati ongea kidogo Kakinyeri, nisikia wakisema ati
Kakinyeri, mimi ni wa Kanyeri huko.
akisema ati ongea ati wamemisi ka Kinyeri kidogo, hebu waguzie, sijui kama mnaongeaga, sijui mimi ni wa Kiambu.
Mimi nimetoka huko Nyeri. Kinyeri.
Waongeleshe.
Nĩndamũgeithia mũno, ndĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, Karĩmĩnũ.
Ehe. Eh. Ehe. Wow, ehe.
Nĩtwathiaga mũbira harĩa New City. Hĩndĩ ĩyo twĩ primary.
Hiki kipawa ni cha kwenu. Sijui kama uko na namba ambao wanaweza kupata, ama kuna by the last time nakumbuka nikikosa uliniambia unaendaga birthdays, sijui uliniambia nini ingine? Ulikuwa unaenda wapi ingine?
Birthday, baby shower, zote nikiitwa mi nitakuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na Mungu atakufungulia njia.
Amen.
Hebu turudilie hiyo namba ili at least mtu akiwa pale na kwambiaga unaweza hata ukiamua tu kubariki, unajua wimbo moja tu nasikia zile pesa zinamgharimu. Kwa hivyo ukiwa pale ukisikia tu Mungu amekuguza, hata wale waimbaji hawajulikani. Siku hizi by the way hakuna place ya kuuza CD ama nini ama nini.
Hakuna new subscribe to.
Sasa wanategemea YouTube. Enda pale, tazama video zake kwa wingi, msubscribe, share hizi video. Naye Mungu akiwa mbinguni anakubariki. Waweza kuwa hauna fedha za kuwapa, lakini una kile unaweza fanya. Hicho hicho tu Mungu atakubarikia kupitia hicho. Tusaidie na hiyo namba, na ili mtu akiwa pale akipata kazi anaweza kuitia na Mungu atakubariki. Mhm.
Okay, namba yangu ni 07 07 39 59 10.
Mhm. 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 Mhm.
Niko TikTok, Nyaruai Kariu.
Mhm. Ehe.
Niko Facebook, Nyaruai Grace.
Wow. Ehe.
Yeah.
Na sijui kama unakuwaga na maono ya kufanya collab na mtu ama wewe umesema utakuwa tu unaiba peke yako, unakuwaga na maono kama hayo? Ama akipatikana mnaweza fanya collab na yeye?
Naweza fanya collab na yeyote tu as long as nyimbo za Injili.
Wow. Mhm. Wow, huyu ni mwimbaji wetu wa nyimbo za Injili. Kama vile umesikia kutoka kwa kinywa chake, amesema ni wakati sasa umeanza. Hiyo ingine ilikuwa warm up, kujitayarishia staili atakuja naye, na sasa ameingia kwa kiwanja akiwa full force.
Yeah.
Kwa hivyo popote utakuwa unamuona.
Niko na nyimbo zina within by 2 weeks to come, nitakuwa na nyimbo, nitaweka nyimbo zingine kwa YouTube, nyimbo zingine mbili.
Wow. Mhm, mhm, mhm. Wow.
Yeah.
Wa sasa hivi umeimba nyimbo kama ngapi hivi?
Sahii ni nne ziko kwa YouTube, nitaongezea zingine tu ziko kwa studio.
Mhm. Kwa hivyo ziwe sita na kuna zile pia
Na kuna zingine bado sija
hujaiba lakini umeziandika.
moja ni acha niwaimbie moja yenye inakuja.
Wow. Mhm. Wow, watasikia hii moja.
Yeah.
Twende kazi.
Kiugo gweterera nĩ kĩhũthũ kugĩka, no waigua gweterera nĩ aingĩ manaremwo.
Mhm. Mhm.
No karũgendo gaka tũtũranĩte nawe, ngoro yakwa ĩthurĩte o gũgweterera.
Mhm. Mhm.
Nĩ njũĩ ti hahũthũ, no nakorwo no gũkua, ũngũcũthĩrĩirie, ona he mahĩndĩ muoyo magatũra rĩngĩ, ona he mahĩndĩ muoyo magacoka rĩngĩ.
Mhm. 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 Wow.
Yeah.
Hii akinasikia amini usiamini, hizi nyimbo zako zitabariki watu wengi. Umeimba za Kikuyu peke yake ama umechanganya na Kiswahili? Kuna Ehe, ehe.
Sahii niko na za Kikuyu peke yake. Yeah.
Una mpango wa kutuchanganyishia ama unataka kuremain na Kikuyu?
Ni wimbo venye inakuja.
Ama ikikuja Kiswahili unaiachilia, ikikuja Kiingereza unaiachilia.
Ikikuja Kiswahili Juu siwezi andika yangu.
Na rafiki yako alisikia akisema tumsalimie tena, niliona amecomment na akasema tumuite katika studio, hatuwezi muacha nyuma.
Mgani? Mgani huyo?
Huyu ulisema ati mlikuwa sijui mlifanya nini na yeye.
No, Kagure. Kagure sasa.
Kwa hivyo anatutazama pia yeye.
Nakupenda sana, nakupenda sana.
Wow, marafiki wangu.
Sana. Wewe ni rafiki yangu. Yeah.
Nanyi marafiki, ati tuzidi kushikilia hawa talenti wetu. Popote hata kukuwa amesikia ametoka, mkiona mkipita na video yake, mtafuteni kwa channel yake, msubscribe na mtazame nyimbo zake. Hata ukitaka kumbaia chai katika hiyo namba amesema hajakataa.
Yeah. Yeah.
Unasikia at least unaweza sema hata mimi ni promote na hii nyimbo ya mwisho, sababu nyimbo zake zote by the way ni za maombi. Na Mungu atakubariki kwa yale yote utaweza kufanya. Mungu akubariki. Kama vile ilivyo kawaida, mimi na mimi usije ukasahau kunisubscribe katika YouTube yangu, na Mungu atakubariki. Na popote popote ulipo, nakupenda sana na kuambiaga wewe ni wa maana. Popote ulipo, unajua nasemaga asante. Na kwanza nilisema nikimaliza hiyo ingine nilikuwa nasema, imagine watu wa United States wana shida watu wa Kenya. Yaani wanatutazama zaidi ya watu wa Kenya. Na sisi ni wazaliwa wa Kenya. Hii siachi nyuma watu wa Kenya akituamke. Niliwaambia tena, nimelelewa Kenya, kila kitu nafanyia Kenya. Akijameni. Amkeni na Mungu atawatendea mema. Niruhusuni tutufugie hapo. Next week God willing, maybe nitakuwa na guest mwingine na nitawaletea na comments zenu.